Fa aina tadhhabun, mwaenda wapi? Wataalamu wa tarbia, watu wa malezi, wana maneno yao husema, man iddaa bima laysa fihi kadhabathu shawahidul imtihani. Mtu akidai mambo asionayo msimpinge, majibu ya majaribio ndio yatakayompinga. Mimi hodari wa kucheza mpira, mjomba, kitenesi hicho piga daladala 10, ya kwanza hapo, ya pili gogoni, pajani, mpira uko kule, tushagundua tena, wala hatusemi naye, kumbe muongo. Mie bingwa wa somo fulani, msipate tabu. Ala, we bingwa wa mirathi. Haya, baba kafa, kaacha watoto watatu wanamume, kaacha kaka, kaacha dada, kaacha mtoto mmoja mwanamke, baba na mama wagawane tu, hao wote familia moja, hampati tabu. Ndio huyu jamaa mirathi hajui. Ukijiita mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad, ukajiita ni mwana sunna, kaifa tuamilu ikhwanaka almuslimina, tutakutazama waamiliana vipi na ndugu zako Waislamu, vipi unaishi na ndugu zako Waislamu, vipi unaishi ndani ya mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Anwani ya hutuba yetu ya leo tumeanza hapo, lakini usisahau ujumbe wetu, twajifunza nini katika maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wapinzani wake, maadui zake kwenye maisha yale. Wewe wasoma nini? Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat wad'uuhu wa antum muqinuna bil ijaba. أحمدك يا ذا الفضل والإحسان، يا ذا المن والأمان، يا ذا القدس والسبحان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله سيد ولد عدنان. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول السيد السند العظيم ذي القلب الرحيم، صلوات ربنا وتسليماته إلى يوم الدين. وبعد، مرة أخرى فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، حيث يقول مولاكم: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول مولاكم: وجادلهم بالتي هي أحسن. Kwa mara nyingine na kuhusieni ndugu zangu katika imani, lakini pia kujihusia binafsi lile lile tulilotanguliza kwenye hotuba ya kwanza, kujirekebisha, kujinyosha, kujisuta na kurudi na kushika ucha Mungu ndio suluhu ya maisha yetu. Qur'ani haikuacha kusema yeyote atakayemcha Allah, kwa maana kukiheshimu kitabu cha Qur'ani na sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu kama hao Allah subhanahu wa ta'ala anawaruzuku na kuwatunukia ufumbuzi wa matatizo yote katika maisha yao. Si kama haitoshi, Allah watu kama hao huwaruzuku katika nyanja wasizozitaraji. Usisahau nini twajifunza kwenye maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wapinzani wake. Tumegusa kwa muhtasari. Allah moja ametutaka maisha yetu tukopi na kupesti, kwa lugha za leo role model wetu awe ni Mtume Muhammad. Lakini jambo la pili, Mtume Muhammad tuliambiwa kuwa ndiyo kiigizo chetu, anatutaka sisi Waislamu Tuishi sawa na mwili wa mtu mmoja. Tatizo la huyu liwaguse wote, furaha ya huyu isiwaumize wengine. Sasa jiulize kuanzia hapo. Ni hivyo.
Hii ni Akida Online TV.